Viongozi tukishawachagua wanaenda wakiendanga. Wale watu wanatuwakilisha, yes, lakini mtu akikuwakilisha na asilete chenye unataka, hiyo hakuna kitu kingine amekuwakilisha. Ukiwakilishwa inafaa wakuletee kitu. Hata pia sisi tukisema gavana wetu ametuwakilisha, mpaka tuone ametuwakilisha na nini. Sio kusema ameenda huko yeye anatuwakilisha na anatuwakilisha tu kuwa ni gavana wa kaunti na kaunti yenyewe hakuna kitu inafanyikana. Sasa hiyo sio kuwakilisha. Kuwakilisha mpaka mtu alete matunda ya Kenya yenye tunataka katika kaunti yetu, so that ndio tujue unatuwakilisha nini. So watu wanatoka hapo wanaenda huko na hawataki kuelewana. Hiyo ni ile tu mada nimesema, hawaelewani. Sasa mtu kama huwezi elewana na mtu mwenye anafaa kupee kitu, akuchunie kitu, utapata aje? Hata mzazi wako tu mwenyewe usipokuwa na yeye karibu, uanze kumtukana, kumwambia nini, hakuna siku atakugawia hiyo shamba. Hata anaweza patiana mtoto wa kambo huko ama mtoto mwenye alikuja na mama yake, sababu anampea heshima. So mpaka uliza,
Mtoto alikuja na mama yake.
uliza, uliza.
Oda, oda.
Mheshimiwa Spika, katika kwenye kanuni la katiba na misingi ya rasilimali kugawa, hatuwezi linganisha mambo ya ndoa na katiba la taifa la Kenya, kwa sababu katiba la Kenya inasema ya kwamba niko tu hapo, hiyo mfano hiyo mfano nataka niweke, ndio maana spika amesutuliwa, amepigwa na butwa ya kwamba Mheshimiwa Spika, msingi ya taifa la Kenya inasema ya kwamba zile rasilimali ambayo inatumwa katika kwenye county government every year, ile pesa ambayo inapewa county government, for example kama county yangu wa Nairobi anapokea every year 13 billion.
Hapo bwana.
Hiyo ni pesa ambayo inapewa Mheshimiwa Sakaja without William Ruto. Either wanalewana waselewane, hizo ni pesa ambayo inalazima iletwe. So tukizungumuza tu basis kwa hii pesa, hii pesa inaenda wapi? Kwa sababu sio lazima niende Ikulu, hii pesa iko wapi? So hii pesa ndio member atuambie, hawezi kutuambia kwamba lazima nielewane na Mheshimiwa Rais, lakini pesa imetumwa, pesa ya kuendesha county kama county yangu Migori 8 point something billion every year. Hiyo pesa governor apeleka wapi? Bila kuelewana Ruto, hiyo pesa uko na kwa ofisi ama kwa county, hiyo pesa inaenda wapi?
Ye uelewana Ruto ama ukose kuelewana na Ruto.
Ukose kuelewana, muelewana, pesa iko.
But he has a point. Kuna pahali amesema ya kwamba order.
Sasa
Kuna pahali amesema amepeana example ya Kakamega County. Hakuna MCA mwenye anapeangwa pesa. The only pesa wanapatanga ni ya bursary.
Hata kwa katiba iko.
Yes, ya bursary. So amepeana example kuhusu Kakamega County. Kakamega County usipoabudu governor haupewi maendeleo.
So problem ni kulingana sheria ya county government hakuna allocation ambayo inaenda kwa ward.
Yes.
So hiyo either MCA, kazi ya MCA ni kazi ya mbunge kujibisha governor ya kwamba tunataka maendeleo. Mambo ya pesa achana nayo. Aidha wanapigana, governor anafaa kufanya kazi kwa ward zote. Hiyo ndio jaribu kuambia member.
Ndugu yangu So unaunga mkono CDF itolewe irudishiwe?
CDF 60% iende kwa moja kwa moja kwa shule. 40% iwachiwe bunge wajenge nayo mashule.
Hapana, wewe unaunga iende yote.
Sawa, nilikuwa naendelea Sambo, kitu yenye nilikuwa najaribu kusema ni story tu, heshima. Unajua kaunti yetu nini, kaunti yetu hii heshima sometime inadidimia. Kama mtu ni mkubwa wako ni mkubwa wako tu. Story ati yeye ati nini eh. Kama mtu ni mkubwa wako ni mkubwa wako tu. Heshima ifate mkondo yake. Sababu ukishakuwa na heshima, mtu anaona hata yule ako na heshima fulani. Kama muelewane, si unyamaze tu, ufanye shughuli zako, sio lazima hakuna mtu anakuforce ukuwe mtu wa mtu ama uelewane na mtu. So heshima ndio inaleta sometime watu wanaanza kuropokeziana huku na huku na huku, lakini inafanya watu wengi tumekataa kufanya maendeleo kwa sababu ya kitu fulani, hatuelewani na huyu, huyu hatumtaki. Sisi wakati tunachagua watu, mwenye aliangukia akapita, sawa, yeye afanye maendeleo. Asipofanya maendeleo, naye atuambie mbona ufanye maendeleo? Kwa sababu ya mtu fulani uelewana yeye amekataa kuleta maendeleo, elewana na yeye, huyo ni mdozi wako, ulete maendeleo. Sisi tulikuchagua tuwakilishe, kukuwakilisha ni kutuletea maendeleo, hiyo tu eh?